Hivi uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi nipo Liwale huku mkoa wa Lindi mzee baba.
Umeenda kishoo au kuna shughuli zako binafsi umeenda kufanya?
Nimekuja kishoo. Hata ukiangalia katika Instagram official Man Fongo 26 utaona kitu gani kinachoendelea huku Liwale, nafanya kitu gani. Ya, nipo vizuri kwa kifupi, nimekuja hatua kubwa sana huku mkoa wa Lindi.
Sawa, mwaka jana bana ulipata nafasi ya kufanya show kwenye tamasha la FIESTA karibu mikoa mingi sana. Yaani takriban kama yote hivi. Na
Mikoa yote Milimba.
sasa mwaka huu haujapata hiyo nafasi. Kwanza ulijisikiaje baada ya kukosa kuona kwamba FIESTA show mpaka zimeisha wewe hujapata nafasi?
Kuna kitu kimoja, Clouds Media ilimchagua Man Fongo kama Man Fongo kwenda kutangaza mziki wa Singeli. Man Fongo nikatoka nimeenda kutangaza mziki wa Singeli mikoa yote.
Ndio.
Ila kuna vitongoji ambavyo nilikuwa bado sijafika kwenda kutangaza mziki wa Singeli kwa sababu walikuwa wananiona tu kwenye TV, wananisikia kwenye redio. Umeona? Na kwa mimi kwa mwaka huu kwa sababu sijaenda katika FIESTA, naona sio jambo baya kwa sababu kwangu mimi Man Fongo ni mtu mkubwa ambaye ninatangaza mziki wa Singeli. Umeona? Na kuna watu wengine nao wanaokuja wanataka kuonekana jinsi gani wanaotangaza nao mziki wa Singeli. Na wote sisi tupo katika vibe ya kuutangaza muziki. Kwa hata kama sienda mimi, kaenda Msaga Sumu, kapiga show moja, kaenda Dulla Makabila kapiga show moja. Sasa ametuwakilisha sisi wasanii wa Visingeli. Umeona? Kwa hiyo mimi sijaona kama tumepoteza pointi au kama nimeharibu, kwa sababu mziki wangu unaenda vizuri na Clouds Media ilishanipeleka katika vitongoji tofauti, katika miji tofauti, mikoa tofauti, nimekwenda, nimefanya vizuri. Na hata kama mwaka huu ningeenda katika FIESTA ningefanya vizuri, lakini katika mwaka huu ilikuwa inabidi nifike sehemu ambazo bado raia hajaniona.
Labda unahisi ni sababu gani zilisababisha wewe kutokupata nafasi? Kwani wakapata wenzako na wengine?
Ya sababu moja, kila mtu ana upepo wake, kila mtu ana nyota yake. Mimi naona kama mwaka huu kama ilikopo zamu ya Msaga Sumu na Dulla Makabila, na ndio maana wao wakaitwa mwanzoni mwanzoni wakaenda kapiga FIESTA.
Okay.
Mwaka jana ulikopo ni mwaka Man Fongo na Shoro Mwamba. Kwa hiyo hata mwaka unaokuja unaweza kashangaa siende Msaga Sumu, asiende Man Fongo, asiende Shoro Mwamba, asiende nani, akaenda tena depo nyingine mpya zinazokuja. Kuna kitu kimoja ningependa nikuelekeze mzee babu.
Ndio baba.
Huu mziki wetu ni sawa sawa, yaani ukishakuwa mwanamuziki ni sawa sawa kama timu ambazo zilizofunguliwa za klabu. Unaweza kusema timu ya Simba, Yanga, Azamu, Mtibwa, umeona?
Ndio.
Na kila mwaka kuna timu ambazo zinakopo zinaingia, zinakopo zinawika, umeona? Kwa naweza nikasema kitu kimoja, Simba, Yanga, Azamu waweza kukuta hapo katika ligi kuu ya Voda au ligi kuu ya nini sijui, umeona mzee baba?
Yeah. Ndio.
Ukashangaa leo hii wanaongoza Azamu au wanaongoza Simba katika ligi kuu, lakini sio kwamba leo pembeni Mtibwa sijui Yanga au nani wale kwamba hawajui, wanajua, lakini leo ni upepo wako umekudondokea wewe. Kwa hiyo wakae wakijua tu wasanii kwamba mziki ulivyo ni sasa kama timu za mpira, kwamba leo ligi hii itatamba timu hii, kesho itatamba ligi ile.
Okay.
Sio kwamba kila siku itatamba Simba au itatamba Yanga. Kuna timu nazo zipo zinataka kuonekana nazo zinafanya vizuri.
Sawa. Lakini Man Fongo, wimbo wako wa Inaga Ushemeji ndio wimbo ambao pia ulifanya vizuri na kukupa nafasi sana msimu uliopita. Unahisi kwamba safari hii kutokutoa hit kama ile ndio huenda ikawa imesababisha wewe kutokuwa kwenye ile piki na kufanya show kubwa kama ya FIESTA?
Hapana, Man Fongo kama Man Fongo, yani aisee. Mimi wadau wangu waangalie Man Fongo natoa ngoma ipi, Man Fongo nafanya kitu gani. Wadau wangu wanaofuatilia muziki wangu na wengi sana sasa hivi wananifuatilia katika mtandao, naishi nao vizuri na wanaelewa jinsi gani muziki wangu unavyopeleka, sababu hata Sio Poa ni production kubwa sana. Sio Poa, Sio Poa imetoka hela nyingi, milioni nyingi sana kutoa video ya Sio Poa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia, je, muziki wangu unavyobrand inashuka au nizidi kupiga hatua mbele?
Sawa, mipango yako mikakati ikoje kuhusiana sasa ulishakosa show kubwa kama hiyo, ili uhakikishe kwamba maraia tena wanaendelea kukuona kwamba uko kwenye ile piki nzuri ya kuendelea kuutambulisha vizuri muziki wa Singeli?
Yeah. Ipo hivi, tupo sasa hivi Makers Entertainment, nimerudi katika Makers Entertainment, tunashirikiana kwa pamoja.
Mikakati. Yeah.
Ya, na hata ukiangalia japokuwa sienda katika FIESTA, lakini ukiangalia Man Fongo bado heshima yake ipo, kwa sababu tunatoa video za gharama nyingi.
Ndio.
Kwa kwamba sisi tunachohangaikia kwamba ni kubaki Man Fongo, ku maintain, kubaki katika background yangu ile ile ambayo nilikuwa naifanya tangia mara kwanza. Yaani hata kama sienda katika FIESTA, sienda katika show nyingine tofauti, lakini mwenyewe utakapoangalia heshima unaiona, unaona Man Fongo anapambania muziki wa Kisingeli.
Kila siku anatoa milioni 6, milioni 7 kupiga video kubwa, umeona, anahangaikia muziki. Kwa heshima yangu itabaki kuwa pale pale. Na siku zote sio kwamba msanii umeumbwa kutoa hii, na sio kila siku msanii utatoa kizuri, hapana.
Okay. Ndio.
Ila kinachotakiwa ni kumaintain na kubaki pale pale katika jina lako. Unaweza ukashangaa nimetoa video leo nzuri Man Fongo, lakini ngoma ikawa mbaya ECM, umeona bwana. Lakini ipo siku nitakuja kutoa kitu kizuri tu. Ndio maana nikasema mziki ni sawa sawa na timu za mpira, leo itatamba Simba, kesho Yanga. Ila kinachotakiwa ni kumaintain tu kwamba usipotee pale katika background yako.
Sawa, tumalizie. Umesema unafanya video za fedha nyingi. Uwekezaji huo wa fedha nyingi kwenye video zako unahisi utakuja kulipa au utakuja kutangaza vizuri hiyo kazi ya muziki ambao wa Singeli ambao unaifanya, japo tunaona muziki wa Singeli sasa hivi kama umepoa kidogo, watu wanasema unakufa.
Hapana, hapana, mziki wa Singeli hautoweza kufa kwa sababu mziki wa Singeli vibe lake sisi tumeanzia Uswahilini, na ndio maana mimi leo hii natoa milioni 7, milioni 6 kugharamia video zangu. Najua kabisa kwamba baadaye inakuja inarudi. Kama ningekuwa Singeli mziki haulipi, na maana nisingetoa milioni 6, milioni 7 kutoa video.
Okay.
Na kila mwezi natoa video. Mwezi wapo umepita, nimetoka sio poa. Mwezi wapo hujaisha au hauishi, mwezi wa 12 nakandamiza tena video nyingine.
Ndio.
Ina maana mimi kila baada ya mwezi natoa milioni 6, milioni 7, imradi kubrandi mziki wangu ufike mbali zaidi.
Sawa Man Fongo, mimi nikushukuru sana baba.
Nashukuru na wewe pia.
Asante sana.